Na kakesi kakesi. Nakuja huku wakuti tena wauni hawa. Wewe uliyechukuliwa? Halo?
Ah. Mzee. Karibu. Huyu dakika moja.
Nimeenda huko.
Yuko.
Nimekagongea sijui kako kwenye muziki huko, sijui kako wapi kimya, yani hakuna kilichoitikiwa huko.
Huyu kaenda kuiba huyu. Huyu.
Eh?
Huyu kaenda kuiba. Subiri, nikuletee kiti sasa.
Haya haya. Sijui nani anaolewa leo. Muziki hapa. Huko kuna nini?
Kigodoro.
Hapa kigodoro au kako huko hapa?
Ya huyu katukimbia.
Eh? Kwani ulimwambia nakuja?
Sijamwambia. Ila nilivyomuona tu amejua kabisa mimi nakuja kwako.
Hakuna. Angekuwa mfalume njozi kweli, akajui chochote kani. Kwa hiyo tunaamuaje kesi tena watu wawili? Wewe uleta kashtaka, tumekutana tena kwenye kashtaka. Tunakaamuaje ka kesi? Umesamehe?
Mimi nimsamee mke wangu? Nimsamee huyu jamaa?
Kama vipi unasamehe tu bwana. Kama mtu umeacha kaziwa kwa mzazi wako, itakuwa kama watu mliokutana ni kumi.
Mzee vipi?
Asa niambie.
Sawa.
Marhaba. Sasa vipi bwana? Unapita kama mwendo kasi. Samahani kidogo, kuna maongezi nilitaka tuongee.
Mbona hujanitaarifu kama kuna maongezi? Yananihusu?
Anakuhusu mwanangu. Kwani kuna kaugomvi mimi na wewe?
Ukimaliza basi na huyo utakuja kutuongea.
Yaani wote watatu wanaita triple three. Triple three, si ndivyo?
Fresh. Kwani umeshindwa kukata kule?
Sasa nimekuja hapa. Sema mzee wangu.
Salama mzee za nyumbani.
Salama. Hapo ndio kakinjunga, kanaitwa kakinjunga. Bwana hapa kidogo kuna katatizo kadogo tu. Na nimekuja hapa sio kama baba mwenye kanyumba. Ingawa kanyumba kakwangu. Nimekuja hapa kama kamjumbe kanyumba kumi. Sina kofia mbili mimi.
Ndio.
Moja nani?
Au mwenye nyumba.
Kwa kofia kapili.
Mjumbe?
Sasa. Kwa hiyo nimekuja kama kamjumbe. Kamjumbe haka nianze wapi sasa?
Yaani
Subiri kwanza mzee. Kwa maana hiyo kwamba kuna mashtaka.
Hivi kuna utofauti wa mashtaka na malalamiko? Mashtaka sikale kameshtakiwa. Malalamiko sikajitu kanalalamika. Hapa pana malalamiko, mashtaka bado. Ukitoka kwenye malalamiko sasa ndio unaingia kwenye kushtakiwa mtu.
Malalamiko yanapelekwa kwa nani?
Malalamiko haya yametoka huko yamekuja serikalini kwa mjumbe wa nyumba kumi. Yakitoka hapo kwa mjumbe wa nyumba kumi anakata kona hivi yanakwenda sehemu nyingine huko.
Labda nikuulize swali sasa.
Uliza uliza tu mwanangu.
Hapa ni kwa mjumbe au hapa ni kwa nyumba ya wapangaji?
Mwenye nyumba ndio kama mjumbe wa nyumba kumi ndio mimi. Na hapa kuna wapangaji wake ambao ndio nyinyi. Lakini sikuja kama mwenye nyumba, nimekuja kama kamjumbe ka nyumba kumi.
Mjumbe anapelekewa kesi au anafuata kesi?
Mjumbe akikaa sana ofisini kazubaa kesi ya ziji anazitafuta wakati mwingine.
Okay, endelea.
Unaingia mtaani unatafuta kesi. Huwezi kukaa ofisini muda wote. Sasa bwana, hapa malalamiko yalokuwepo. Huyu mkesi unamjua huyu?
Mchepuko wake anamjua mimi.
Wewe nyamaza bwana. Kwenye kikao kama hiki cha kiserikali ukipewa nafasi ndio unaongea. Bwana Malima, huyu mkeo unamjua?
Tabia zake ipo.
Niko busy sana mzee. Kwa hiyo siwezi kufuatilia mke wa mtu.
Okay, mkeo mnene mnene hivi mweupe.
Mzee ndio hicho hapo. Na unaona kabisa kuna kufuli pale. Tumeenda pale umegonga umekuta kuna kufuli. Au hujafika? Sasa nitamfungiaje mtu ndani afu mimi natoka nje?
Nimefika. Unajua mapenzi ni mkataba.
Mzee huyu huyu ananitafuta. Kati ya wapangaji wako huyu huwa ananitafuta. Na mimi ni mstaarabu sana.
Anakutafutaje? Ndio.
Na huwa sipendi ugomvi.
Ndio.
Sasa inapofika kipindi mtu anapoamua kunichokonoa, ameamua.
Ameamua hapo.
Sasa kama kuna kesi zinazohusu mwanamke, mimi hazihusu. Kama unanidai kodi niambie.
Kesi kanakokuwepo hapa ni kati ya mke wa mtu na mpangaji wa mjumbe. Yaani yule mke wa mtu kaibiwa na mpangaji. Unaona? Na vile vile tutaongea kimaongezi. Taenda ikishindikana tulisema vile unaweza. Bwana mimi niko straight. Katika kona hivi.
Unajua baba mwenye nyumba na kuheshimu, pia ni mjumbe, unawakilisha serikali na kuheshimu vile vile. Kuna nini kinachoendelea kati yenu nyinyi hapa? Mmepanga nini kuhusu mimi?
Nilipo nje hapa sina wakati
Hatujapanga. Kaka kanalalamika mkeo ya muoni, anamuona kwenye kachumba kako mara moja moja akitoka kwenda chooni wapi.
Lini mimi nimeweza kuchukua mke wa mtu lini?
Bwana
Ongea sasa.
Mimi mke wangu nimemuona kwa macho yangu, nimemuona mke wangu. Umeona bwana? Nikaja kwa ustaarabu tu nakuuliza ndugu yangu vipi? Kichwani nikamwacha. Umeona mjumbe? Bwana mimi naongea kwa kujiamini, mimi najiamini mwanaume, lazima niongee kwa kujiamini. Umeona? Siku nyingine mke wangu ananimwagia maji mimi kwenye chumba chake, anajua huyu. Maji amenimwagia mimi mke wangu mimi nani? Afu jamani fanya kwanza mtu wenyewe mwizi. Huyu umechukua TV.
Eti Marifa. Wewe kazi yako kubwa ipi kwani?
Mpangaji wangu anaponitusi.
Wizi sio katusi. Wizi ni sehemu ya kazi.
Unaponiangalia mimi nastahili kuwa mwizi? Nina muonekano wa kuwa mwizi mimi?
Nastahili.
Bwana mjumbe, wizi hauna lebo.
Kasema huyu sio mimi.
Kwa eti kila mtu akipita anamuona yule mwizi, yule mwizi. Mwizi mtu yoyote anaweza kuwa mwizi. Watu kuna wezi mpaka
Mjumbe, lakini unamuona vizuri.
Naona mnakuelekea kutani.
Umemuelewa? Mjumbe, nakuuliza vizuri, unamuelewa? Na kuheshimu.
Sawa. Kwani nimekataa mimi kwamba uniheshimu?
Toka nilipokuja kupanga hapa, hujawahi kusikia mimi natamkiwa maneno ya kipuuzi kama hayo.
serikali ipo hapa.
Serikali nayo ina roho. Serikali sio kwamba ni roboti, ina roho.
Hapa kuna serikali hapa.
Ka serikali nako kana roho. Ka serikali sio ka roboti tu kwamba kajika kapo, kana roho nako.
Lakini baba, kumbuka kwamba sijawahi kuchafuliwa jina kama alivyonichafulia huyu leo. Mimi sio mwizi. Ananikosea adabu.
Anasema kakurekodi, sijui kakurekodi. Bana.
Tuheshimiane.
Tuheshimiane bwana.
Mimi nadhani hamna la ziada hapa, tunaweza tukaondoka.
Sawa, lakini kakesi kama malalamiko ndo hako. Mke wake mrudie na yeye ana hamu.
Mimi simjui huyo mke wake na wala sijui kumchukua huyo mke wake. Wewe kamuona wapi? Kamuona wapi? Anataka kunichafua tu huyo baba. Anataka kunichafua tu.
Kweli inawezekana.
Sisi hapa, sisi hapa.
Gloves unamaanisha nini? Gloves unamaanisha nini? Na mbona unaweza kunipiga mimi? Unaweza kunipiga mimi? Unaweza kunipiga?
Kuna serikali hapa ujue.
We.
Baba.
Shauri yao. Niendeleeni tu hapo.
Nimesema tu sio kama kwa utani. Utani tu.
Sasa hiyo matani unaenda kunitoa kule kwenye ofisi.
Chukua nauli ya bodaboda uondoke.
Asante, asante.
Mimi ukaleta nini? Umetikiswa kidogo umejamba na mchuzi hapo. Mjinga kweli. Usinisumbuage siku nyingine.